Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale mkoani Morogoro, ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji na wananchi wa kata Mzambarauni, kata ya Mwembesengo, manispaa ya Morogoro wamefanikiwa kuwadhibiti wananchi wa eneo hilo waliotaka kuchota mafuta baada ya lori lenye namba za usajili T 257 EAU kuweza kuanguka. Mwenyekiti wa mtaa huo amesema kwamba baada ya kupata taarifa za tukio hilo, alitoa taarifa kwenye vyombo vya usalama na kufanikiwa kudhibiti kundi hilo la wahalifu. Naye mwakilishi wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Daniel Mihala amesema lori hilo lilibeba mafuta aina ya diesel zaidi ya lita 40 na kusema kwamba bado haijafahamika mafuta kiasi gani yaliyomwagika na kwamba dereva wa lori hilo amejeruhiwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ikumbukwe pia katika eneo hilo miaka 500 iliyopita lori la mafuta lilianguka na watu wakachota mafuta, kisha baadaye lori likawaka moto na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 100. Kwa hiyo kilichotokea miaka kadhaa kimeweza kutokea tena, lakini hivi sasa hakija kusababisha madhara kwa mtu yeyote, bali dereva ndiye ambaye amepata shida kwa maana amepata kujeruhiwa, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha katika ajali hii mpaka hivi sasa. Lakini kinachoendelea ni kwamba wananchi wakawa wanachota mafuta yayo ya diesel kwa ajili ya kwenda kuuza, lakini pia kwingine kutokana na mambo yao pia wao kama wao, lakini wengine wakaona kama ndo fursa hapo hapo, mambo yakawa mengi sana. Lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia kwa kushirikiana na serikali kwa maana mwenyekiti, basi wakaweza kudhibiti hili tukio, lakini pia wakaweza kudhibiti tendo hili lisiweze kutokea ama lisiweze kutokea tukio kama ambalo lishawahi kujitokeza miaka ya nyuma, kwa sababu kilichokuwa kimesababisha mpaka watu 100 waliweza kufariki ni kutokana na watu walikuwa wanachota mafuta, alafu gari lilivyokuwa limelipuka ni kwamba ile harufu ya mafuta ama yale mafuta ambayo yalikuwa na dondoka kidogo kidogo chini chini, yale yakaweza kuwafuata wananchi, lakini pia yakaweza kudhuru maisha ya wananchi wengi kabisa, ambao wengine hata pia walikuwa wahusika, ama wengine pia walikuwa wana hata hatia na hilo tukio. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba serikali ikaamua kuokoa maisha ya watu, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wa watu watu wanakuwa salama, lakini pia mambo yao yanakaa vizuri. Kwa hiyo kuwadhibiti wale wote ambao wanataka kuchukulia kama hii inakuwa fursa kwa upande wao, ama wanachukulia kama inakuwa faida. Kwa hiyo kikubwa wakahakikisha kwamba usalama wa watu unakuwa salama, lakini pia watu wanakuwa wako safe kabisa kutokana na ile tukio ambalo limeweza kutokea. Yes, ni jambo ambalo limeweza kutokea hapa mkoani Morogoro kuhusiana na hii ajali ambayo imeweza kupata lori hili la mafuta. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.